Kwa taarifa zilizopo kutoka headquarters za Konde Gang, Konde Music, hapa anamwongelea makao makuu ya Harmonize. Inaonekana dhahiri shamiri kwamba Harmonize amepania kumletea mpinzani Zuchu wa WCB. Hii ni baada ya mwaka huu mpya kuja na mambo mapya. Ni mara kwanza alianza kwa kutangaza kumtafuta diva mmoja ambaye atasimama katika kolabo lake ama katika kolabo ambayo anaenda kuirelease according to maelezo yake tarehe 20 ya mwezi huu, yani mwezi wa kwanza 2021. Huku akionekana kabisa kumtoa from the scratch mwanadada Angella ambaye ndiye atakayesimama katika kolabo hiyo, na haitoishia hapo. Ameonekana dhahiri kwamba anamhitaji mwanadada huyo Angella ili aweze kusimama katika project mbalimbali ndani ya Konde Music. Hii ni baada ya kumpromise kwamba ataendelea kusapoti kipaji chake ama ataendelea kusapoti mziki wa mwanadada huyo mpaka pale atakapokuwa sasa anajiweza. Na ametangaza dili nono kwa watu wanaohusika na design, yani anataka kumbrand mwanadada huyo Angella ili akae kwenye mkao wa kisanii ama kisanaa. Hii pia ni pamoja ama ni kutokana na mwanadada huyo kulalamika kwamba familia yake ilikuwa ikimsema ama ikimtenga, huku ikimkataza kwamba asijihusishe na masuala ya music kwa sababu hana muonekano wa kisanii ama kisanaa. Hii ni kutokana na matatizo alionayo, matatizo ya miguu. Ana uvimbe wa miguu, kitu ambacho kilikuwa kikimdiscourage mwanadada huyo, lakini hakukata tamaa, alikuwa akifanya hustling zake taratibu, kimya kimya, kitu ambacho kimemfanya aonekane na Harmonize na kuahidiwa shavu hilo. Sasa baada ya Harmonize jana kushuka nchini Tanzania akitokea pande za Accra huko Ghana, ndipo alipopromise kuonana na mwanadada Angella katika studio zilizopo Konde Gang, na kitu ambacho kilifanyika kweli, zilionekana ama ilifahamika dhahiri, mwanadada huyo alifika akiongozana na baba yake mzazi ambaye alimsindikiza katika studio hizo, na hivyo kuingia studio live na kuanza project hiyo as soon as possible. Baada ya kufanya yao, Harmonize alirudi na kutoa shukrani kwa mwanadada huyo akisema, "Thank you Queen Angella TZ, you did good job last night." Huku akisifia kwamba amefanya kitu kizuri usiku wa jana na nitafurahi sana kuwa pati ndogo ya safari yako. Siku zote Mungu anakuaga na makusudi yake. It's your time now. Yo, nahitaji designer mkali ambaye anaweza fanya kuanzia nguo and nywele, lakini pia nahitaji official makeup artist Queen Angella. She's ready for first photoshoot. Please link up to these people kama unajijua wewe ni mkali wa fashion. Dude akatag watu ambao unatakiwa uwaone hapo. Na hii pia inawezekana ikawa ni shavu kwa madesigner wa Kitanzania pale watakapopata bahati hiyo ya kufanya kazi na Konde Gang ama Konde Music, ama namongelea KONDEBOY Harmonize kwa kumdesign mwanadada huyo, sasa akae mkao wa kisanaa na kisanii, sababu anaingia kwenye industry ya muziki wa Tanzania ambao kwa sasa una wadada makini sana kama Nandy na Zuchu. Tumeona akifanya vizuri na wanaonekana ama impact yao inaonekana kimataifa zaidi, ambapo tumeona mwanadada Nandy akichukua tuzo zake pale Afrima, huku Zuchu pia akichukua tuzo hizo na kuwa nominee katika BET na kadhalika. Hiyo inaonyesha kwamba wanadada hao wamekuwa na impact ambayo imeonekana katika muziki wa Afrika kama sio dunia kwa ujumla. Sasa ifahamike pia kwamba Harmonize hakuwa ama ndani ya lebo yake hakukuwa na mtoto wa kike. Inawezekana kabisa kwamba mwanadada huyu ndiye atakayekuwa ni first lady wa pale Konde Music Worldwide. Inawezekana akadondosha wino wake pale ama akasainiwa chini ya lebo hiyo ama recording label hiyo ambayo of course ni miongoni mwa record label kubwa nchini Tanzania na kama sio Afrika, sababu ni rekodi ambayo inafahamika. Harmonize amekuwa mtu wa kujichanganya sana ama amekuwa mtu wa kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Tukiangalia alivyokuwa Ghana, alikuwa na project kadhaa na wasanii wa Nigeria.
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vikubwa ama vitu vingi sana kwa mwanadada ama bidada Angella TZ. Kitu cha kujifunza kupitia mwanadada huyu ni kutokata tamaa na kujikubali, kusimamia ndoto yako na kufanya mambo yako. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe ndugu mpenzi mtazamaji, ili tuendelee kuenda sambamba mimi na wewe.